Diarra ashusha presha Yanga. Mlinda mlango namba 1 wa Yanga Djigui Diarra ameshusha presha ya benchi la ufundi la timu hiyo kufuatia kuweka wazi kuwa kwa sasa yupo fiti, huku akiwa tayari ameanza mazoezi ya pamoja na kikosi cha timu ya taifa ya Mali ambayo inajiandaa na mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Zambia unaochezwa leo Ijumaa. Diarra alipata majeraha hayo kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, ambapo kufuatia majeraha hayo alishindwa kumaliza mchezo wao wa mkondo wa pili hatua ya kwanza Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Zalan FC ya Sudan Kusini. Alitumia dakika 45 za kwanza tu kabla ya kutolewa na nafasi yake kuchukuliwa na kipa Aboutwalib Mshery. Diarra kwa sasa amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Mali ambayo inajiandaa na mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Zambia unaotarajiwa kuchezwa leo Ijumaa kwenye uwanja wa Du26 Mazu nchini Mali. Akizungumzia maendeleo yake, Diarra alisema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza: kwa sasa naendelea vizuri baada ya huduma za kimatibabu ambazo nimepewa tangu nikiwa na timu ya madaktari wa Yanga, lakini pia hata nilipojiunga na kikosi cha timu ya taifa nilifanyiwa vipimo na waliridhishwa na maendeleo yangu. Tayari nimeanza mazoezi ya pamoja na wenzangu na ni matumaini yangu kuwa kupitia programu za mazoezi ambazo naendelea nazo nitarejea nikiwa bora zaidi, alisema Djigui Diarra. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo. Simba yapo ujanja kwa Diagosto. Simba imevuka bahari kwenda Zanzibar kwa ajili ya mechi za kirafiki dhidi ya Kipanga na Malindi zilizopo Ligi Kuu Zanzibar ZPL, huku ikipewa ujanja wa kufanya vyema kwenye mechi zao zijazo za raundi ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika itakapovana na Primeiro de Agosto ya Angola. Aliyewapa mchongo huo ni winga wa zamani wa kimataifa wa Tanzania aliyewahi kukipiga katika Ligi Kuu ya Angola, Saidi Maulidi almaarufu kama SMG, aliyesema ni lazima Simba ijiandae mapema hasa kwa mechi yao ya ugenini, kwani akishatoboa hapo haitakuwa na kizuizi cha kupeleka hatua ya makundi ya CAF. SMG aliyewahi kukipiga Simba na Yanga kabla ya kwenda Angola kuichezea Omzi Bravos kati ya mwaka 2008 hadi 12, alifichua maufundi ya Diagosto akiweka wazi kama wamejipanga vizuri watashinda na kusonga mbele kirahisi tu, na nukuu alichokizungumza. Diagosto ni timu ya jeshi ambayo kwa Angola ni kubwa kama ilivyo Simba au Yanga kwa maana ya ubabe, rekodi, makombe, mashabiki na hata kihistoria. Hivyo ni lazima wawakilishi wa Tanzania waende kwa akili na tahadhari kubwa ili kupata matokeo mazuri ugenini, alisema SMG na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, mbali na Diagosto, nyingine inayowika ni Atletico Pedros de Luanda zenye mashabiki wengi na pia uwekezaji wao ni mkubwa, ila kwa ishu za uwanjani Simba ina timu imara, lakini Agosto wako vizuri. Miaka hivi karibuni iliyumba kutokana na Uviko 19 na msimu huu imerejea kwa kasi, alisema SMG. SMG alisema hata hivyo kurejea kwa kasi kwa Diagosto hakuwezi kuifanya Simba ishindwe kufanya yao ugenini na hata mechi ya nyumbani, kwani na wachezaji wenye uwezo ambao wanapaswa kuchezwa kwa umakini kwenye mechi zote na kuepuka makosa yatakayoigharimu kwa Waangola. Na nukuu alichokizungumza, muhimu wafanye mapema maandalizi kabla ya kwenda huko. Pia ijiandae kwa lolote, kwani ni timu yenye uzoefu na zenye fitna nyingi nje ya uwanja, hasa inapokuwa inakabiliwa na mechi ngumu, alisema SMG ambaye ni nyota wa zamani wa Taifa Stars aliyesifika enzi zake kwa kasi kama kiberenge. Simba ilipenya hatua hiyo kwa kuing'oa Nyasa Big Bullets ya Malawi kwa jumla mabao 4-0 katika mechi ya raundi ya awali, huku Diagosto iliitoa Red Arrows ya Zambia. Mabosi wa Msimbazi waliweka bayana mapema kabla ya kuanza na msimu kwamba kiu yao safari hii ni timu hiyo kufika nusu fainali baada ya misimu minne iliyopita ya CAF. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.